Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tuadhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min 'indillah wa ma 'inda Allahi khairun lil abrar. Wa inna min ahli alkitabi laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna Allaha sari'ul hisab. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Leo tunaondokea kwenye aya nambari 196 ambayo tunaenda kumalizia sura yetu hii ya tatu, Suratu Ali Imran. Katika aya hizi nabaha taala ila ma alayhi al-kuffar fi hadhihi dar. Allah anatanabahisha, anatujulisha kitu walichonacho makafiri hapa duniani, minan ni'mati wal ghabtati wasururi. Hapa duniani makafiri kipaumbele chao ni kuhakikisha wanaishi maisha ya neema, ukunjufu wa kipato, siha ya kiwiliwili, furaha katika maisha. Hivi ndo wanavyovihangaikia. Wala khatara ala qalbi bashar hapana. Wabayana, anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala annahu naimun zailun, hizi neema ambazo kafiri ndizo kipaumbele chake hapa duniani ni neema ndogo za mpito, mara moja unaneemeka nazo na mara moja zinakutoka au unaziacha wewe. Faqala, Allah akasema katika kutanabahisha hilo, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, yasikudanganye maendeleo ya makafiri katika miji. Mataun qalilun, hiyo ni starehe ndogo tu. Thumma ma'wahum jahannam, alafu mafikio yao ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni mahala pabaya mno pa kukaa kwenye moto wa jahannam. Ni tandiko baya la mtu kwenda kulalia moto wa jahannam. Lakini alladhina taqaw rabbahum, Lakini wale ambao hapa duniani watachagua maisha ya kumcha Mola wao, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, mafikio yao huko wanakokwenda wameandaliwa pepo yenye kupita mito chini yake. Khalidina fiha, wakishaingia peponi wanaishi milele. Aliyechagua raha na neema za dunia, umri wake ukisha na hivyo kaachana navyo, neema zote anaziacha hapa, anakokwenda hajatayarisha chochote. Lakini aliyechagua maisha ya uchamungu, hata kama hapa aliishi maisha ya dhiki, anaanza kuneemeka baada ya kufa kwake, na huko mwisho anaingia peponi, anakaa milele, anaishi maisha ya neema, tena kwa maana ya maisha ya fahari milele bila ya kusita. Nuzula min indillah, hayo ndiyo maandalizi yaliyoko kwa Allah aliyowaandalia waja wake wema. Wama inda Allahi khairul lil abrar, na yaliyoko kwa Allah ndiyo bora zaidi kuliko ya hapa duniani kwa watu wema. Watu wema wanajua kuchagua, wanachagua cha kudumu, sio wahangaike kuchagua kitu cha muda alafu wanakiacha. Wa inna min ahli alkitabi, na hakika katika watu wa kitabu, laman yu'minu billahi wama unzila ilaikum, wallahi wako wengine wazuri. Wa min ahli alkitabi, na katika watu wa kitabu, laman, wallahi unaweza ukamkuta mtu wa kitabu ambaye yu'minu billahi wama unzila ilaikum wama unzila ilaihim, anamwamini Allah ipasavyo kuaminiwa, anaamini kitabu mlichoteremshiwa nyinyi na anaamini kitabu alichoteremshiwa yeye. Kama kaisoma Taurati, basi kaisoma na kaamini maagizo yake. Alipokuja kusoma na Qur'ani, kaisoma akaamini maagizo yake, kwa sababu vyote vinatokana na Bwana mmoja, Allah huyo huyo aliyeleta Taurati ndio huyo huyo aliyeleta Qur'ani, ndio huyo huyo aliyeleta Injili, na lengo la vitabu vyote hivi ni lile lile moja. Kwa hiyo wako watu wa kitabu wenye akili, wana utulivu wa nyoyo, wanakuwa ni wenye kufikiri na kufanya maamuzi ya sawa, wanamwamini Allah ipasavyo, wanaamini kitabu mlichoteremshiwa nyinyi na wanaamini kitabu walichoteremshiwa wao. Khashiina lillahi, wanayaamini maagizo ya vitabu kwa unyenyekevu wa kunyenyekea Allah mwenye hivyo vitabu. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawa wenye akili katika watu wa kitabu hawauzi aya za Allah kwa thamani ndogo ya dunia. Dunia haiwasumbui wakapoteza akhera yao. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, waumini kama hao watakuta malipo yao kwa mema waliofanya mbele ya Mola wao. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa kuhesabu. Ya ayyuhalladhina amanu, aya ya mwisho ya 200 ya sura hii, Allah anatuhusia sema, enyi mlioamini, isbiru. Maisha yote ya dunia ni mtihani na misukosuko na changamoto zake. Kwa hivyo kuweni na subira kwenye hichi kipindi kidogo tu. Isbiru, kuweni na subira, kuweni wavumilivu. Wasabiru, na ili suala la subira muhamasishane hasa, yani mufanye juhudi ya makusudi kuelimishana na kuhamasishana wenyewe kwa wenyewe. Ili jambo la subira ni muhimu kwenu. Warabitu, na mnatakiwa muwe vizuri kiulinzi, mujilinde dhidi ya maadui zenu na maadui wa dini na maadui wa Allah. Wattaqullaha, ishini maisha ya uchamungu, muogope kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, mkiondoka hapa mkapata ghadhabu zake. La'allakum tuflihun, mukawa na tenda ya kuyachukulia hayo hatua, basi inategemewa mtafanikiwa.
Ili mufanikiwe, kuweni na subira na muhamasishane kuwa na tabia hiyo ya subira, na mujilinde na mumche Mola wenu. Hapo ndo mtakapofanikiwa. Mkipoteza hivyo, mafanikio yanakuwa ni yenye kusikika kwa mbali tu, yatasikika kwenye idhaa tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka, Allah anamwambia mtume wake, na mtume hayupo, hii aya bado ipo, aya iko kwenye kitabu. Kwa hiyo wewe ukiisoma ndo unaambiwa wewe mu'min. Alichopewa mtume ni kwa ajili ya umati wake, na sisi ndo hao umati wake. Kwa hiyo tunaambiwa la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. La yaghurrannaka kutoka neno ghurur, ghurur, udanganyifu. Kwa hiyo la yaghurrannaka, kuwa mwangalifu, yasije yakakudanganya, yasikudanganye. Taqallubu alladhina kafaru, mabadiliko mabadiliko ya hatua za maendeleo ya makafiri, fil biladi, kwenye miji yao. Mara wamefanya hichi, mara wamefanya hichi, mara wamepata hichi, wamemiliki hichi, wameongeza hichi. Sasa wewe ukababaika roho yako, ukaona Allah kumbe wale ndo anaowapenda, anawazidishia neema tu. Ukaona na wewe imani yako si kitu chenye maana, uitupilie mbali, uwafuate waliopendwa, waliobarikiwa, walioendelea. Kwa hiyo kafiri kuwa na maendeleo isikupe presha. Kafiri kupata neema nyingi isije ikakutoa wewe imani, ukasema huyu hana habari ya swala wala kumkumbuka Mungu, mbona mambo yake yanakuwa mazuri? Mimi kinachonirejesha nyuma ni hii dini na mpango wa kuachana nayo, nifate maendeleo. Hicho kitu kisije kikakudanganya. Kupewa neema ya dunia si kupendwa na Allah, wala kukosa neema za dunia si kuchukiwa na Allah. Kwenye Suratul Fajr Allah amesema, fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Binadamu kuwepo kwake ardhini hapa ni mtahiniwa, lakini binadamu tukimtahini kwa kumpa neema, tukamkirimu, tukampa heshima, basi huwa na batara kwa kile tulichompa. Kile tulichompa kinamfanya akufuru. Hiyo yakulu rabbi akraman, sio anashukuru. Yani hiyo ni lugha ya kipato, kibri. Hana ibada, hana chochote, anajifaharisha kwa alichopewa, kwa kusema Allah mwenyewe anajua hichi kitu wapi aweke, kaweka mahala ndipo. Kwa hiyo hapo mapatano baina yake na Mola wake yanakuwa yamefisidika, kwa sababu ni mtu mwenye maisha. Wa amma idha mabtalahu, na ama binadamu huyu huyu anapojaribiwa, faqadara alaihi rizqahu, riziki zake zikafanywa ndogo, akapewa kiduchu, hulalamika. Fayaqulu rabbi ahanani, husema Mola wangu kanitweza, kanidhalilisha, kanidunisha. Kwa hiyo kipimo cha watu duniani cha heshima ni kwamba awe na mali na maisha mazuri au awe na cheo, ndio watajua mimi Mola wangu kanitukuza. Na kukosa hivyo vitu kwa watu duniani ni kipimo cha dharau, udhalilishaji, kusema Mola wangu kanidhalilisha.
Sio ukamwambia bwana adhana hiyo tukaswali, pana swalika bwana, we ushayajua yako, ndo maana mimi mpaka sasa hivi sijajua shauri bwana, niache nikahangaikie. Yani yeye riziki yake mpaka ahangaikie mwenyewe, Mungu wake kamdharau, kamsahau. Kwa hiyo na yeye ibada zake hana habari nazo, anatumia uwezo wake kutafuta apate matumizi. Lugha hiyo maana yake akipewa binadamu hashukuru, akinyimwa hasubiri, hana subira, ndo maana yake. Kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala taami almiskin. Vipimo mnavyotumia kupimia hadhi ya binadamu duniani sivyo. Kupewa neema za dunia sio kupendwa na kukirimiwa na Allah. Kukosa neema za dunia sio kudhalilishwa na Allah. Lakini tuseme mpewe, mkipewa nyinyi mnasahau hata kuwakumbuka mayatima. La tukrimuna alyatim, walioneemeshwa ndo kabisa wanakuwa mabakhili. Si mabakhili kuwa hawatumii, wanatumia, lakini wanatumia kwenye anasa zao na starehe zao, mule ambamo wenyewe wameridhika. Wanasahau maagizo yote ya Allah ya kutumia mali zao fi wujuhil khairi, katika njia za kheri. Yeye kutoa chake kwenye njia za kheri anaona anatupa, anapoteza, lakini atatumia pesa nyingi tu kwenye batili zake, astarehe yeye na wenzake walio kama yeye. Sasa ina faida gani kupewa wakati hicho ulichopewa hakikuwezeshi, hukitumii kikakuwezesha kwenda peponi? Kwa hiyo wanaopewa, la tukrimuna alyatim, hamuna hata moyo wa kuwakirimu mayatima. Ni amali bora kabisa, tukufu sana mbele ya Allah, yenye malipo makubwa ya kutafutia akhera. Hamfanyi kwa mali zenu vitu vya kukupelekeni kwenye radhi za Allah na maisha na mafanikio ya akhera. Wala tahadhuna ala taami almiskin, hata mkipewa hiyo mali wala hamuhimizi nafsi zenu na hata hamuwahimizi wengine kuangalia shida za masikini, angalau kuwasaidia chakula. Mtu hung'ang'ania apewe tu neema za dunia apate wasaa wa kukufuru, kufanya madhambi. Bali yuridu linsanu liyafjura amamahu, mwanadamu huwa anataka apate ruhusa ya kufanya maovu yaliyoko mbele yake. Kila linalowezekana kufanya na yeye atalifanya, kwa sababu kawezeshwa kufanya. Kwa hiyo Allah anawaambia waumini, watu wema, kamwambia mtume wake na anamwambia kila muumini, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, yasikudanganye maendeleo ya makafiri katika miji. Taqallubu ni kugeuka, kugeuka geuka. Leo alikuwa na 10, kesho kapata 100, kesho kutwa ana 1000. Leo kafanya hili, kesho kaweka jengine. To taqallubu ya kafiri, mambo ya maendeleo yake na mipangilio ya kujiboresha katika maisha ya dunia hii. Kama wewe unamwamini Allah na unaamini kuna siku ya mwisho, vitu hivi wanavyopewa makafiri visikudanganye, usibabaike navyo sana. We pima yule kwa Mola wake, kapatia kakosea, je, na mimi nifanyeje? Hicho ndo muhimu. Usiangalie kapewa nini kapata nini, alafu na wewe kikakutoa roho ukaona ili na mie nifanikiwe nifanye kama anavyofanya yeye, utaangamia. Yaani maana yake la yakhda'annaka ayuha samia, isikuhadae ewe unayesikiliza maneno haya. La yakhda'annaka ayuha samia, isikuhadae ewe unayesikia maneno haya. Tanaqulu alladhina kafaru, yale mabadiliko mabadiliko ya watu waliokufuru, fil biladi, katika miji yao. Wametoka kwenye hali hii wakaenda kwenye hali hii wakaenda kwenye hali hii.
Mafanikio yao ya dunia yasikuhadae ukaona Allah kawapenda, anawamiminia neema tu, anazidi kuwaboreshea tu. Sisi tunaoabudu tunamuomba siku zote choka mbaya, mambo hayaeleweki. Usitumie vipimo hivyo. La yakhda'annaka ayuha sami' tanaqulu alladhina kafaru fil biladi talaban likasbil amwali waljahi warratbi, isikuhadae migeuko ya makafiri kwenye miji yao mbalimbali, hadaa ambayo itakusukuma na weye utafute likasbin, pato, uwe na pato kama wao walivyopata, wal amwali, na wewe uwe na mali kama wao wanavyomiliki mali, waljahi, uwe na cheo kama wao wanavyo na vyeo, waratbi, na zile manzil, nafasi katika jamii fulani ya watu fulani, fulani ni fulani. Hivi visiwe kipaumbele chako, wala usije ukapima kwamba kuwa na vitu hivyo ndo mafanikio. Hivi ndo vinavyowaangamiza watu, na inakuwa ni sehemu ya malipo ya kama kiko kizuri walichofanya, Allah anamalizana nao kabisa. Akhera hawana cha kwenda kudai, hawalipwi kitu, hawana mafanikio. Sasa wewe unaye akili, utumie akili yako vizuri, usipime mambo kwa vipimo vya ovyo, ukaona kumbe ukipita njia hii mafanikio yako karibu, ngoja na mie niende. Ukakufuru kama walivyokufuru, ukadhulumu kama wanavyodhulumu, ukapapia kama wanavyopapia, utakuwa umekosea. Walivyo navyo hawa makafiri visikudanganye, ukaja ukapoteza utaratibu wako, murua wako wa kiibada, alafu ukakosana na Mola wako bure. Hivyo wanavyopewa makafiri, mataun qalilun, ni starehe ya muda mfupi tu. Hata apewe mtu kwa sasa miaka 100, miaka 100 yote awe mzima wa afya, haumwi hata siku moja, chumo lake linakuwa hafilisiki, anachokitaka anafanya. Miaka 100 si lolote si chochote, mara moja inakwisha, mara moja inakwisha. Sasa mimi hapa nina miaka 63 hapa nilipo, akili yangu nikiituma inanipa historia yangu ya maisha ya shule ya msingi, sekondari, mpaka nimeanza kazi, nimeoa, nimepata watoto, sasa hivi nishakuwa shwaibu. Nilichokifanya sikijui, nilichomiliki sina, na muda ushaenda, hamna kitu umri. Siku chache zijazo mtasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwalimu katutoka. Sasa miaka 100 hamna kitu, yote we upewe, unufaike, ustarehe, inapotea kama moshi, kama walivyosema wasanii. Halafu ikishamalizika miaka yako ya starehe, we huna kitu, una zero. Wakati umepewa fursa tele za kwamba uwekeze ili maisha yako ya milele uwe mheshimiwa, uwe na matumizi ya kudumu. Utachaguaje kitu cha muda kinachotoweka baadaye muda sio mrefu, uache kuimarisha cha kudumu ambacho hakimaliziki? Ndio maana ukaambiwa, ikatumika hii lugha, yasikudanganye mabadiliko ya makafiri, ukaona ile ndo njia ya sawa na wewe uende kama walikokwenda, utapotea. Hawa wamepewa starehe ndogo tu ya muda mchache, kufumba na kufumbua imemalizika. Siku akifumba jicho tu kwa mauti, hana tena starehe hata moja. Mataun qalilun thumma ma'wahum jahannam, wamepewa starehe ya muda mfupi tu, maana ndo chaguo lao. Kesha baada ya huu muda mfupi kwisha, ma'wahum jahannam, mafikio yao kwenye safari ndefu wanayoenda, wanafikia kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni tandiko baya sana kwenda kulalia mtu.
moto wa Jahannam. Innama yatanaamuna bidhalika qalilan, hiyo mataun qalil, maana yake Allah anakusudia kutuambia innama yatanaamuna bidhalika, hakika hawa makafiri wanatumia neema hizi walizonazo kwa muda mfupi, wananeemeka nazo neema hizi qalilan, kwa muda mdogo sana, mara moja wanaziacha. Thumma yazulu hadha naimi, baada ya huo muda mfupi waliopewa wa kutumia neema hizo, zinatoweka neema hizo kwao. Siku akifa mtu haondoki hapa na dhahabu, hata akizikwa nayo haendi nayo akhera, itakuwa kazikwa nayo imebaki hapo hapo shimoni, hanufaiki nayo tena huko anakokwenda. Kwa hiyo neema yoyote alionayo kafiri ananeemeka nayo kwa uhai huu bandia tu alionao. Siku zake zina hisabu 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, zinashuka mpaka ikifika zero kazimika. Na kila siku zikipungua, yeye anajiona ni mtu wa kustarehe tu, kumbe ndo siku zake zinamalizika hivyo. Kwa hiyo walionayo yasikudanganye. Kama una imani kweli, wewe jipange kivingine upate neema za kudumu unakokwenda. Huyu anatumia za hapa, anakokwenda hana chochote, hana neema. Kwa hiyo usimfate kafiri, achana naye, kaa naye mbali. Wa masiruhum fil akhirati ila nar, safari yao ndefu hii wanayoenda, mafikio watakayofikia akhera ni motoni. Wa bi'sal firashu, ni godoro baya mno. Wal qararu, na ni mahala pabaya mno pa kwenda kupumzikia au kutulizana. Naru jahannam, kwenye moto wa jahannam. Maana mgeni si hupewa kigoda angalau cha kukalia. Huyu mgeni wa fahari si atapewa kochi, atapewa sariri. E bwana, pumzika hapa. Vya kupumzikia anavyoenda kukutana navyo ni moto wa jahannam, vibaya mno. Usimuige kafiri, wala usimuonee choyo kwa neema alizonazo, wala usidanganyike kwa furaha na starehe anazokwenda nazo kila siku. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi, yasikudanganye maendeleo, mabadiliko ya kimaendeleo ya makafiri katika miji, yasikudanganye akaja akakutoa kwenye dini. Mataun qalilun, hizo ni starehe za muda mfupi tu. Thumma ma'wahum jahannam, halafu safari yao huko wanakoenda, kituo watakachofikia ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni tandiko baya lilioje atakalokwenda kulalia au kupumzikia, moto wa jahannam. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini upande wa pili wa shilingi, wale walioishi duniani maisha ya kumcha Mola wao, wamechukua precaution zote wasije wakakosea wakamuasi wakamuudhi. Maana kumcha Mungu ni kumuogopa, na kumuogopa sio ukae utetemeke ulie. Kumuogopa Mungu ni kuogopa kurudi kwake akiwa kakukasirikia, umemkosea. Kwa hiyo maisha ya mcha Mungu, ya ucha Mungu ni kujitahidi uishi bila ya kufanya makosa. Makosa yanayoepukika epukana nayo. Ikitokezea by mistake umeteleza kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, fursa umepewa, tubia, omba msamaha haraka sana, fanya, tumia hizo fursa. Yote hayo ndo maisha ya ucha Mungu. Lakini alladhina taqaw rabbahum, makafiri wanastarehe kidogo, mwisho wao motoni. Lakini wale walioishi maisha ya kumcha Mola wao, hawa hawatopata matokeo mabaya. Lahum jannatun, hawa pameandaliwa kwa ajili yao pepo. Allahumma ja'alna minhum. Tajri min tahtiha al-anharu, pepo wanayokwenda kukaa wacha Mungu, Ardhi yake ina mito ndani yake inapita mbali mbali. Khalidina fiha, wacha Mungu watakapoingia huko peponi, hapo ndo kwenye maisha yao ya milele, hayana mwisho tena. Maisha yao ya fahari, maisha ya matanuzi, tena sio ya muda mfupi kama aliyopewa kafiri. Maisha ya huko ni ya milele, hakuna kufa tena, wala hakuna kuzeeka, hakuna maradhi huko kama fulani anaumwa, hakuna mambo ya mikosi. La yasmauna fiha laghwan wala kidhaba. Maisha mazuri ni maisha ya akhera, ila yatakuwa wananufaika nayo watu wacha Mungu. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini upande wa pili ukiwaacha hawa makafiri, wale ambao wameishi maisha ya kumuogopa Mola wao, ya kuogopa kumkosea Mola wao, almuttaquna lillahi, watu walioishi kwa kumuogopa Allah, lahumun naimul muqim fi jannati naim, pameandaliwa kwa ajili yao neema za kudumu kwenye pepo yenye neema. Mukhalladina fiha abada, watakwenda kuishi huko peponi milele milele. Maana ni endless life, maisha ambayo hayana mwisho. Haitokuja siku ukaambiwa kwa mujibu wa amali zako, thamani ya amali zako imeishia hapa, kwa hivyo bwana, hapa itabidi utoke, au bibi wewe hapa utoke. Unatoka uende wapi tena? Maisha ya milele. Kwa huu muda mfupi ulioishi hapa duniani, ukasumbuka kufanya ibada, ukajinyima kufanya ya kujifurahisha kwa sababu ulikatazwa, ukajizuia, Allah anaenda kukulipa maisha ambayo ya furaha ya milele, hayana mwisho. Nuzulan min indillahi, hayo ni maandalizi yaliyoko kwa Allah aliyowaandalia wacha Mungu. Nuzula ni maandalizi, kama vile mgeni kaingia pahala, wenyeji wake wamejipanga, wakumkodia hoteli wamemkodia hoteli, wakumtayarishia chumba katayarishiwa chumba, chumba hiki utalala, jiko liko hapa, choo hiki hapa, chakula gani unapendelea, unaandaliwa chakula kila wakati wa kula, ukifika we unakula. Hiyo ndo nuzula. Kwa hiyo Allah ameandaa aliyoyaandaa mambo ya mahitajio ya maisha kwa ajili ya waja wake wacha Mungu, kawaandalia pepo ambayo ina mito ndani yake na wataishi milele. Generally kazungumza jannatin tajri min tahtiha al-anhar, tena humo ndani muna kila aina ya neema, kazi specify kwenye sura tofauti, aya tofauti ndani ya Qur'ani, neema za watu wa peponi. Nuzulan min indillah, hayo ni maandalizi aliyowaandalia Allah waja wake wema wacha Mungu. Dhiyafatun wa karamatun min indillah, dhiyafa, unajua dhifa, dhiyafa, maandalizi ya wageni wa Allah waliotoka hapa pahala pa muda wakaenda kwenye nyumba yenye maisha ya milele, kawaandalia dhiafa, haki za wageni. Wa karama, akawapa mambo matukufu makubwa kabisa, expensive life wanaenda kuishi. Min indillahi, maandalizi hayo ameandaa Allah mwenyewe. Wama indallahi, natambueni kwamba yaliyoko kwa Allah khairul lil abrar, yaliyoko kwa Allah ni bora zaidi kwa watu wema kuliko haya waliopewa makafiri hapa. Hata kama kajenga nyumba ya dhahabu, sakafu ya almasi, akapaua kwa silva, akafanya na hivi na hivi, bado inabaki ni mataun qalilun. Watakachokwenda kulipwa waumini akhira ni bora mara nyingi kuliko walichopewa makafiri hapa duniani. Ndo maana yake wama inda Allahi khairul lil abrar, yaliyoko kwa Allah watakayokwenda kukuta watu wema ni bora zaidi kuliko ya waliopewa hawa hapa duniani, lakini ya huko yatakuwa ni kwa watu wema waliofanya amali zilizoridhiwa. Wama inda Allahi, na yaliyoko mbele ya Allah, mina thawabi wal karama, katika thawabu Na zile daraja za utukufu atakazowawekea waja wake, lil akhyari al abrar, vitu hivyo vimepangwa, vimetayarishwa kwa ajili ya wale watu bora waliofanya vyema. Khairum mimma yataqallabu fihi al-ashraru, hivyo vya huko ni bora mara nyingi kuliko vile ambavyo wanabadilishiwa badilishiwa watu washari hapa duniani, makafiri. Ana mapesa, kwa pesa zake anaamua aoe wanaume wenziwe, afanye ufisadi huu, mara akachimbua ufisadi huu kwa sababu ana pesa. Halafu akishamaliza muda wake vyote vinamtoka, anakuwa hana kitu. Lakini walivyoandaliwa watu waliofata utaratibu, kwanza thamani yake ni kubwa kuliko thamani ya vitu vya hapa duniani, halafu ni vya kudumu, havitomalizika. Lakini vya huko ni kwa ajili ya watu wema, ni bora zaidi hivyo kuliko hivyo walivyopewa al-ashraru al-fujjar, watu washari waovu hapa duniani. Min almatai alqalili zail, hivyo vya huko akhera ni bora kuliko hizi starehe ndogo za muda mfupi zenye kuondoka za hapa duniani. Kwa mwenye akili ajue kupanga na kuchagua. Thumma akhbara taala, kisha akatujulisha Allah mtukufu, ametupa habari an imani baadhi ahli alkitabi, kuhusiana na imani ya baadhi ya watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara. Wamo baadhi yao wana akili. Faqala, Allah akasema, kama tulivyopita nyuma kwenye sura hii, laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Katika watu wa kitabu wako baadhi yao wenye akili, wanazisoma aya za Allah usiku mchana, na halafu wanaswali. Kwa hiyo anatuambia katika watu wa kitabu wako wenye akili, sio wote wanapotea, wengine wanamuogopa Allah, wanajua kufanya habari nzuri mapema. Faqala, akasema, wa inna min ahli alkitabi, eleweni katika hawa watu wa kitabu, laman yu'minu billahi, unaweza ukamkuta mwenye kumwamini Allah, wama unzila ilaikum, na anayaamini haya mliyoteremshiwa nyinyi. Qur'ani anaisoma, anatiki, anasema iko sawa, kama alivyosomewa Najashi yule mfalme wa Habasha, machozi yakamtoka, kasomewa aya chache za Qur'ani, akasema kitabu chenu na kitabu chetu kinatoka kwenye chemchem moja. Qur'ani hii na Injili vinatoka kwa Bwana mmoja. Wana akili wengine, sio wengine wanafata kundi tu, wanapotezwa, wanakubali kupotea. Wanaamini kumwamini Allah imani ya sawasawa, Mola muumba ndo huyo huyo mmoja. Wapumbavu wasio na akili wasema Mungu wenu na Mungu wetu. Waungu wako wangapi? Muumba ni mmoja tu. Kwa hiyo katika watu wa kitabu wanamfahamu Mola muumba na wanamuamini ipasavyo. Wa inna min ahli alkitabi, hakika katika watu wa kitabu, laman yu'minu billah, wallahi unaweza ukamkuta mtu anamuamini Allah vizuri. Wama unzila ilaikum, wanayaamini mulioteremshiwa nyinyi, Qur'ani hiyo. Wama unzila ilaihim, na wanayaamini walioteremshiwa wao, vitabu vyao vilivyotangulia. Kasoma Taurati akiipitia na Qur'ani, anasema ndo ile ile, ujumbe ndo ule ule. Kasoma Injili akiipitia na Qur'ani, anasema havipingani hivi vitabu, vinaungana mkono, vinakubaliana. La nufarriqu baina ahadi min rusuli, wanasema hatuwezi kumbagua yoyote katika watume waliotumwa na Allah. Yani wa minal yahudi wan nasara, maana ya maneno haya ya Allah anatuambia katika Wayahudi na katika Manasara wa Kristo, fariqun yu'minuna billahi haqqal imani, wako baadhi yao, hawawi wengi tu, lakini wako baadhi yao wanamuamini Allah imani ya kweli, wanamuamini hasa ipasavyo, wanamuheshimu na wanamtii.
Sio wamesoma kitabu chao, wanajua Mungu kasemaje kwenye kitabu. Wakikisoma na hiki wanathibitisha ndo yale yale yanatoka kwa yule yule. Kwa hiyo tena hawatii ule ufundi wa kutaka kutengeneza tofauti, waka create divergence kwamba wawapindishe watu huku wengine huku, wananyosha tu maelezo. Wayuminuna bima unzila ilaikum wa huwa alquranu, wapo ambao wanayaamini mulioteremshiwa nyinyi ambayo ni Qur'ani. Wa bima unzila ilaihim, na wanayaamini walioteremshiwa wao, wa huwa tauratu wal injil, walichoteremshiwa watu wa kitabu ni Taurati na Injil. Kwa kupigia mfano wa watu waliopita, Sheikh amesema ka Abdullah ibn Salami wa ashabihi, kama bwana mmoja wa Kiyahudi alikuwepo Madina anaitwa Abdullah ibn Salami. Yeye na baadhi ya watu wake wachache walikubali kusilimu, wakaifuata haki kwa gharama kubwa. Maana yake watu wao hawakuwaacha, waliwasumbua sana, lakini walisema potelea mbali, sisi tunaifuata haki, tuna uhakika yanayozungumzwa na Muhammad yamo kwenye Taurati, sifa za Muhammad mwenyewe zimetajwa kwenye Taurati. Kwa hiyo wao walinyoosha, hawakupinda, walistahimili maudhi ya watu, lakini wakawa wanataka radhi ya Bwana aliyewaumba watu. Wanajashi, na kwa upande wa Kristo ni Najashi, yule mfalme wa Habasha Ethiopia, wa atbaihi, na wafuasi wake. Walisomewa Qur'ani wakatokwa na machozi, wakasema Qur'ani na Injili vinatoka mahala pamoja, wakakubaliana na ukweli. Kwa hiyo inatokezea in rare cases mpaka sasa wako wenye akili hawakubali kuburuzwa, wakiridhishwa kwa hoja wanakubali ukweli. Khashiina lillahi, wanafanya maamuzi kwa sababu ya unyenyekevu wao kwa Allah. Machizi wanasema Mungu wenu, mwambieni Mungu wenu. Yani wao wana Mungu wao na nyinyi mna Mungu wenu. Wazimu unakuwa wakati dunia nzima inashuhudia Mola ni mmoja tu. Kullu ma fil kauni yashhadu an la ilaha illa Allah, kila kilichopo ulimwenguni kinashuhudia Mola ni mmoja tu, hapana mwingine apasaye kuabudiwa na viumbe ila huyo. Yani khadiina mutadhallilina lillahi, kwa unyenyekevu na udhalilifu wanaikubali haki kwa ajili ya Allah. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawauzi aya za Allah kwa thamani ndogo. Wakizifahamu aya wanazipa haki yake. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawanunui thamani ndogo ya maslahi na manufaa ya dunia kwa kuzipoteza aya za Allah. Wao aya za Allah wakizifahamu wanazipa haki yake, wanaamini. La yuharifuna na'ata Muhammadin, hawazipotoshi sifa za Muhammad zilizopo kwenye vitabu vyao. Wala ahkami sharia, wala hawazipindi hukumu za sharia zilizomo. Kuna sharia zilikuweko kwenye Taurati zikatumika kuhukumiwa watu. Ikaja Injili, mtume aliyepewa Injili anasema sitotengua hata yodi moja. Kwa hiyo Isa alayhi salam katumia Taurati na Injili. Imekuja na Qur'ani musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurati wal Injili, kitabu ambacho kinayasapoti yaliyotangulia kwenye Taurati na Injili. Kwa hiyo ziko sharia zilitumika kwenye Taurati, zikaja zikatumika wakati wa Injili, na zimekuja kuletwa tena wakati wa Qur'ani, ijapokuwa kwa mujibu wa mazingira huwa pana mabadiliko kidogo, lakini wenye akili wanajua hii ni sheria ya uadilifu inatoka kwa Mola Muumba. Hawafuti chochote, hawakatai chochote katika ukweli uliomo kwenye vitabu vilivyoteremshwa kama wahi. Kwa hiyo la yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, bimaana la yuharrifuna na'ata Muhammadin, hawazipotoshi sifa za Muhammad zilizomo kwenye vitabu vyao, wala ahkami sharia, wala hawazipindi hukumu za sharia, Almaujudatu fi kutubihim, zilizokutikanwa kwenye vitabu vyao. Liaradhi min dunia, kwa sababu ya pato la dunia. Wengine wanapindisha ukweli hata kama uko kitabuni, kwa sababu kuupindisha ukweli ndiko kunakowapa wao manufaa ya dunia. Wengine katika watu wa kitabu hawafanyi kosa hilo. Liaradhi min ad-dunya al-khasis, min ad-dunya khasis, kama faala al-ahbar war-ruhban. Hawapotoshi ukweli ulioko katika maandiko kwa sababu ya manufaa ya dunia. Mimi niwe na cheo, niwe mkubwa, watu wote wanitumikie mimi. Kwa hiyo badala ya watu kusomewa aya za kitabuni, wanakwenda wanaendeshwa kwa maneno ya wakubwa wao wa dini. Mkubwa wa dini yeye anachokisema ndo inakuwa final say. Muumini kabaki na kitabu chake tu mkononi, hata kilichosemwa kitabuni hakielewi, anasikiliza maneno kutoka kwa mkuu. Kama faala al-ahbaru waruhban, kama walivyofanya hawa viongozi wa dini na walimu katika dini ya Ukristo na Uyahudi, kama vile Qur'ani inavyotusimulia, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum wal masiha ibn Maryama arbaban min dunillah, wamemfanya Yesu ni Mungu na wale wakubwa wao wa dini ni miungu, kwamba wanachowaambia ndo wanachokifanyia kazi, japo hakimo kwenye maandiko. Watakachowakataza wanaacha, japo kimo kwenye maandiko. Wako ambao hawafanyi biashara kama hiyo. Ulaika, watu wa kitabu wenye akili kama hao, lahum ajruhum inda rabbihim, hawa ndo watakaokuja kulipwa malipo yao, ujira wao mbele ya Mola wao. Waliiona haki wakaikubali haki wakaishi kwa mujibu wa haki. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, hawa utakuwa upo ujira wao kwa Mola wao, watalipwa. Yani lahum thawabu imanihim, watakuta thawabu za imani yao. Yutunahu mudhaafan, wataikuta imeboreshwa mara mbili, wanalipwa mara mbili. Kama qala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala mahala pengine, ulaika yu'tauna ajrahum marrataini, hao watalipwa ujira wao mara mbili. Wanalipwa ujira kwa kuwa na imani thabiti mwanzo kabla ya kuisoma Qur'ani, halafu wanalipwa na ujira walipoiona Qur'ani wakaikubali na wakaifuata. Kwa sababu hiyo wengine ndio imekuwa kikwazo. Sisi dini yetu ndio ya mwanzo iliyotangulia, hatuikubali hii mpya iliyokuja juzi. Sasa kama kufuata kilichotangulia, mbona watu ilipokuja Injili wameikubali na Taurati ilikuwa ipo kabla yake Injili? Kwa nini watu wasitosheke na muongozo wa Adam, ndo baba wa binadamu wote, wakasema unatosha ule ule tangu miaka hiyo mpaka mwisho wa dunia? Lakini zama zinabadilika na mazingira hutofautiana. Ndo Allah kila kipindi akawa analeta mitume. Sasa huyu simtambui na mtambua yule, huo ujinga. Usimkatae hata mmoja katika mitume waliotumwa na Allah. Kwa hiyo wale ambao wakiuona ukweli wanakubaliana nao, Allah anawalipa ujira wao mara mbili. Analipwa kwa dini yake ya zamani na analipwa kwa kukubali ukweli ijapokuwa kwake yeye ni mpya. Maadam karidhika akakinai kwa hoja, Allah anamlipa kote kote, aliyoyatenda kule, aliyoyatenda huku, analipwa mara mbili. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa sababu wewe ukifanya karekodi, ukifanya karekodi. Sasa kufanya summation si kazi ngumu. Kufanya summation ya mahesabu yako si kazi ngumu, ni mara moja. Allah mwepesi wa kuhesabu. Inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu, yani sari'un hisabuhu, hisabu yake anaifanya ndani ya muda mfupi tu. Hana haja ya kutafuta wahasibu, maodita wapite kukagua kumbukumbu za nyuma ilikuwaje, watenge wakati waanze kujumlisha, watafute vikokotoo. Hakuna biashara kama hiyo. Yani once wewe unaenda na maisha yako na dakika zako, Basi recordings zinafanyika wakati wewe unaendelea kuishi na kufanya mambo. Ukiondoka kila kitu kiko sawa sawa kwenye records. Allah anahesabu nyepesi, mwepesi wa kuhesabu. Sari'un hisabuhu, hisabu yake Allah ni nyepesi mno, haisumbui wala haichukui muda mrefu. Linufudhi amalihi, kwa ajili ya kupitisha malipo ya amali za mja wake. Bijamii almalumati, kwa mambo yote yanayojulikanwa, fulani kafanya hichi na hichi tangu alipoanza maisha ya taklif mpaka alipokufa, na fulani maisha yake, rekodi yake tangu alipoanza maisha ya taklifu, alipobaligh mpaka kafa. Kumbukumbu zote zipo vizuri, zimeratibiwa kwa mpango mzuri, yanapigwa majumuisho, halafu anawekewa rekodi yake muhusika. Ya'lamu ma akala wahidin min athawabi, ya'lamu ma likulli wahidin min athawabi wal iqab. Mpaka mtu akafa, Allah tayari anajua anachostahiki kila mtu kati yetu katika mema yake na maovu yake. Yaalamu, anajua Allah ile wepesi wake, yani wewe siku ukifa tu Allah tayari anajua ma likulli wahidin, anayostahiki kila mmoja kati yenu. Anaijua Allah stahiki ya kila mmoja kati yenu, minathawabi wal iqabi, wale wa thawabu inajulikana thawabu zao, na wale wa adhabu zinajulikana adhabu zao. We maisha yako unayoyapitisha na vitendo unatenda umo umo, amali zako hizo. Siku ukizimika tayari na majumuisho ya hesabu zako ishakaa sawa. Kwa hiyo ushajulikana wewe wa wapi. Hakuna usumbufu huko wa kwenda kutafuta watu wapelelezi, wachunguzi, ukaambia upelelezi haujakamilika. Kwa Allah hicho kitu hakuna. Wewe ukienda na upelelezi wa shauri lako tayari unasomewa hukumu tu, ushahidi, uthibitisho, vidhibiti, kila kitu vipo. Qala Ibn Abbas wal Hasani, Abdullah ibn Abbas na Hasan al-Basri wamesema, nazalat fi Najashi, aya hii ya watu wa kitabu ilishuka kumhusu yule mfalme wa Habasha, An-Najashi, mfalme Najashi. Wadhalika annahu lamma mata naahu Jibril, kwa sababu Najashi na mtume hawakuonana. Mtume aliwatoa masahaba wake Maka, akawaambia wahamie Habasha, akawapa reason behind, akaambia inna fiha malikun la yudhlamu indahu ahadu, nendeni Uhabeshi kwa sababu kule kuna mfalme, mbele ya mfalme huyo hadhulumiwi yoyote, ni mfalme muadilifu, muaminifu. Mkristo, mtume hajaonana naye, lakini alikuwa ni mtu Ukristo wake ana ufahamu, ni mtu mnyenyekevu, mcha Mungu kwa mujibu wa imani yake, na hakubali kuona mtu anadhulumiwa mbele yake. Wakenda masahaba wale wa mwanzo, hijra ya kwanza, wakenda tena hijra ya pili. Alipokufa Najashi bado hajaonana na mtume, lakini walikuwa wana correspondence, wanaandikiana barua. Mtume alimwandikia Najashi barua, kaisoma, katoka machozi, akasema, lau ingelikuwa si majukumu niliyopewa na watu wangu hapa ya kiuongozi, mimi ningehama hapa Uhabeshi nikenda nikawa mtu mchukua viatu tu wa huyu bwana. Vile akiingia msikitini nikachukua viatu vyake nikamuhifadhia, lakini nina majukumu hapa, dhamana za watu. Sasa siku alipokufa Najashi, lamma mata, siku alipokufa Najashi, naahu Jibril, Jibrili alileta taarifa ya kifo Madina, akajulishwa Mtume, kuna ndugu yako mmoja huku, muda umefika, kishafariki. Naahu Jibril, Jibrili alipeleka taarifa ya msiba li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumpelekea mtume wa Allah Madina sallallahu alayhi wasallam. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam li ashabihi, Mtume alipopata taarifa ya kifo cha Najashi akawaambia masahaba wake, qumu fasallu ala akhikum Najashi, jamani tusimameni tusalie jeneza, tumsalieni ndugu yenu Najashi amefariki. Akaswaliwa Madina. Wachache watu wa Madina waliomuona Najashi, wale waliofanya hijra. Wengi wanasikia tu taarifa zake hawamjui, lakini wamemsalia salatul janaza alghaib. Kwa hiyo Mtume kamsalia Najashi kwamba huyu ni mtu wa kheri mwema kabisa, Allah kakubali Uislamu wake, japo hawakukutana na Mtume waka shake hand. Faqala ba'dhum li ba'dhin, watu wa Madina walivyoambiwa simameni tumsalie Najashi, wakawa wanasemezana wenyewe kwa wenyewe, ya amuruna an nusalli ala alajin min uluji alkhabasha, anatuamrisha tumsalie mtu mmoja kafiri katika makafiri wa Habasha, yani hawana taarifa ya kusilimu kwake. Fa anzala Allahu, kujibu ule mushkeli wao, Allah ndo akateremsha aya hizi kwamba huyu mtume wenu hakukwambieni taarifa za kipumbavu kwamba mnamsalia mtu ambaye hajasilimu. Akashusha hii aya, wa inna min ahli alkitabi, msiwahukumu wote hukumu moja. Kama umepigwa na Mpemba usije ukasema Wapemba washenzi kweli wote ukawachanganya. Anaweza kutokezea kweli mkorofi mmoja Mpemba au hata 10, lakini usiwahukumu watu wote kwa sababu ya ulichokiona kwa baadhi yao. Allah akasema wa inna min ahli alkitabi, hakika katika hawa watu wa kitabu, laman yu'minu billahi wama unzila ilaikum wama unzila ilaihim, wamo ambao kwa hakika wanamuamini vizuri Allah na wanayaamini haya mlioteremshiwa nyinyi, wakisomewa wanayakubali, na wanayaamini vizuri walioteremshiwa wao. Na wakati huo Injili haijapotea ile yenyewe halisi, wenyewe wengine walikuwa wanayo. Sasa hivi Injili haipo, kuna Bible. Bible si kitabu cha Mungu, ni kitabu ambacho kina ufundi wa binadamu. Mikono yenye uongo ya waandishi imeharibu. Lakini wakati huo Taurati halisi ilikuwepo wakati mtume anakuja akitanzana na watu wake, ambia leteni Taurati, kul fatlu bitaurati fatluha, leteni Taurati tuisome. Ilikuwepo. Lakini hawa wajanja wa sasa hivi wamesha destroy kila kitu, kufuta ushahidi. Lakini Allah anawaambia watu Madina wasiwe na mushkili juu ya agizo walilopewa na kiongozi wao la kumswalia Najashi. Wa inna min ahli alkitabi, eleweni kuwa katika hawa watu wa kitabu, laman yu'minu billahi wama unzila ilaikum wama unzila ilaihim khashiina lillahi, wanamuamini Allah ipasavyo, wanaamini kitabu mlichoshushiwa, wanaamini kitabu walichoshushiwa wao, hawajakifanyia chochote khiana, wana unyenyekevu kwa ajili ya Allah. Wakasalimu amri, wakatekeleza agizo walilopewa, wakamsalia Najashi al-Ashram. Thumma khatama taala, kesha Allah amefungia sura yetu hii mwisho wake. Khatama taala surat al-Karima, Allah ameihitimisha sura hii tukufu bihadhihi alwasiyati aljamia, kwa kutupa wasia huu mjumuisho, lisaadati daraini, umejumuisha mafanikio ya duniani na ya akhera. Wasia mfupi, aya moja hiyo ya kumalizia, lakini ikitendewa kazi watanufaika nayo watakaoitendea kazi duniani na akhera. Faqala, Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, isbiru. Maisha ya duniani ni mitihani mitihani, misukosuko, kuweni na subira. Watu wa mjini wanaambizana, komaa mwanangu. Isbiru, kuweni na subira. Yani isbiru ala mashaqi taati, kuweni na uvumilivu wa mashaka ya kuonyesha utiifu kwenye amri za Allah. Amri nyingine anajua mnazifanya katika mazingira magumu. Unakatazwa jambo, watumia waliokuzunguka wanalifanya lililokatazwa.
We na we unaangaliwa, je, na we kwa sababu linafanywa na wengi utafanya? Kwa hiyo subira ni kwamba bado we unatakiwa ulitambue hilo jambo ni kosa na ujizuie. Kwa hiyo kujizuia jambo lenye matamanio, wananufaika watu, wanalifanya watu, wanafurahika watu, inahitaji subira. Au kwenye amri, umeamrishwa jambo, faida ya duniani hamna, watu wengi wameliachilia mbali, unafanya wewe tu. Kufanya jambo lililoamrishwa kwa kumtii Allah, hiyo ni aina ya subira. Kwa hiyo kuweni na subira katika kutekeleza majukumu yenu ya kiibada hapa duniani. Na pili, wama yusibukum minashadaidi, pia kuweni na subira kwenye shida mbalimbali zinazowasibu, zinazotokana na wapinzani wenu, binadamu wenzenu makafiri, au shida zinazotokea katika masaib, yale ambayo Allah kayakadiria tu. Kama tunavyoambiwa kuna natural disasters, likikusibu la kukusibu, unatakiwa usubiri, lisiwe limekusibu jambo ikawa ndo sababu ya kukupeleka kwenye ukafiri, kwenye ushirikina, kwenye kukata tamaa. Kwa hiyo humo subira inahitajika sana. Akahusia la kwanza, isbiru, enyi waumini, kuweni na subira. Pili, wasabiru, yani ghalibu aada Allahi bisabri, shikamaneni muhusiane subira, muwashinde maadui wa Allah, maana na wao wana aina yao ya subira. Sasa wao wanapoonyesha ule ujasiri wa kukomaa na yao, nyinyi muwashinde, muwapite kwa kuwa na ujasiri na kukomaa na yenu. Ni swala linalohitaji umoja, mshikamano, nia ya dhati na practice. Ala ahwali alqitali, haswa kwenye mambo ya vita, vitisho ya vita. Makafiri wanakuwa wanaungana, wanatia mikataba ya ushirikiano makabila mbalimbali, tuongeze nguvu yetu, tumpige Muhammad na watu wake. Na anajua naweza nikenda nsirudi, pengine nikauawe, lakini mtu bado ana moyo wa kuingia kwenye jeshi la kafiri. Basi wao kama wao wanavyokuwa na subira na ukomavu, na nyinyi muwazidi wao. Hamasishaneni suala hilo. Yani ghalibu aada Allahi, washindeni maadui wa Allah, bisabri, kwa kuonyesha subira, ala ahwali alqitali, katika mambo ya vita, mapigano, wa shadaidi alhurubi, na shida za mapambano. Nyinyi mnatakiwa muwe na subira zaidi. Warabitu, na kwa sababu mna uadui, muna maadui, mnatakiwa muwe waangalifu, mjilinde. Rabitu, yani lazimu thughurikum mustaidina lilkufari walghazwi, mujipangilie vizuri kufanya maandalizi ya kiulinzi, muimarishe jeshi lenu, muwe na ubora wa silaha, mafunzo ya wapiganaji na vitu vingine vinavyohitajika. Msikae ovyo ovyo tu. Lazima wanaotaka kuja kukupigeni wajiulize mara nyingi, tutawaanzaanzaje? Wale jamaa nao sio wa kawaida ujue. Lakini mkikaa ovyo ovyo watakuvurugeni kila siku. Kwa hiyo jipangeni vizuri kiulinzi, kama alivyosema kwenye aya nyingine, wa aidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl, na nyinyi fanyeni maandalizi kadiri ya uwezo wenu wa kuongeza nguvu yenu ya kijeshi na vipando vinavyohitajika jeshini. Wakati huo ni wanyama tu, farasi, ngamia na nini. Siku hizi ndo kuna vifaru, ndege na mambo mengine. Sasa msio wapumbavu na nyinyi muwe navyo hivyo vitu. Sio mtu anapita na droni akaangamiza miji, mahospitali, na nyinyi mnamtizama tu, hatumuwezi. Jiandaeni. Ulinzi ni kitu muhimu sana, kwa sababu hakuna asiyekuwa na adui. Hata wanyama Allah amewaumba na silaha za kujihami. Kitaalamu wanaitwa weaponed animals, weaponed animals, wanyama wenye silaha. Wenye pembe wana pembe, wenye meno wana meno, wanajilinda na maadui zao. Wengine wana sumu tu, anarusha, unaona, yanamsaidia. Kwa hiyo ninyi binadamu mujipange vizuri, mulinde uwepo wenu, mulinde mila, utamaduni wenu, silka, dasturi. Sio mnavurugwa tu halafu hamna resistance yoyote. Na mwisho akasema wattaqullaha la'allakum tuflihun, na enyi waumini mcheni Allah ili mpate kufanikiwa.
Khafu llaha, muogopeni Allah. Fala tukhalifu amrahu, musiende kinyume na maagizo yake, fateni utaratibu anavyokuambieni fanyeni, ndo kumcha Mungu. Khafu llaha, muogopeni Allah, mukhofuni Allah. Fala tukhalifu amrahu, musikhalifu maagizo yake. Litafuzu bisaadati daraini, mkiwa na takwa Allah ndipo mtakapofuzu duniani penu na akhera pia. Au mkitekeleza wasia huu kwa ujumla, unakupeni faida yake kwenye maisha yenu ya muda ya duniani na akhera pia. Ya ayuha alladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Kwa leo inshallah tunaweka hapo, tutakuja kujumuisha kesho kabla ya kuingia kwenye sura nyingine. Muda umeenda. Bismillahir Rahmanir Rahim. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil biladi, yasikudanganye mabadiliko ya kimaendeleo ya makafiri kwenye miji, ukaona wao ndo wamepatia, mimi ninajinyima tu raha ya dunia, bora na mie niwe kama wao nipate kustarehe. Utakosea. Mataun qalilun, hivyo walivyopewa hawa ni starehe ndogo tu, ndani ya muda mfupi inatoweka. Thumma ma'wahum jahannam, halafu mafikio yao wakiondoka hapa ni moto wa jahannam. Wa bi'sal mihadu, na ni tandiko baya mno kwenda kulalia moto wa jahannam. Lakini alladhina taqaw rabbahum, lakini wale watakaoishi duniani maisha ya kumcha Mola wao, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, ipo kwa ajili yao pepo inayopita mito chini yake. Khalidina fiha, wataishi huko peponi milele. Nuzula min indillah, hayo ni maandalizi ya Allah aliyoandalia waja wake. Wama indallahi khairu lil abrar, na mazuri ya akhira kwa Allah ni bora zaidi kwa watu wema kuliko mazuri waliopewa makafiri hapa duniani. Wa inna min ahli alkitabi, na hakika katika watu wa kitabu, laman yu'minu billahi wama unzila ilaikum wama unzila ilaihim, wamo wazuri watu wa kitabu wanamwamini Allah ipasavyo, wanaamini mlioteremshiwa nyinyi kwenye kitabu chenu, na wameamini yaliyoteremshwa kwenye kitabu chao, wanayatendea haki. Khashiina lillahi, wanafanya hivyo wakiwa wanyenyekevu kwa Allah. La yashtaruna biayati llahi thamanan qalila, hawazitumii aya za Allah kwa kununulia thamani ndogo ya dunia. Na ile kuchukua kitu cha thamani ukaenda ukakipoteza ili upewe kisichokuwa na thamani. Hawafanyi biashara mbovu kama hiyo. Wako watu wa kitabu wenye akili hawafanyi biashara mbovu kama hiyo, wakatumia kitu cha thamani kwenda kununulia kitu duni kisichokuwa na thamani. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, hawa wana malipo yao mbele ya Mola wao kwa mazuri walioyafanya. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni mwepesi wa kuhisabu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, yasbiru, kuweni na subira, vumilieni katika maisha ya ibada, msije mkateleza mkawafata makafiri. Wasabiru, na shikamaneni muhusiane hii subira iwe ni tabia yenu katika jamii husika ya waumini. Warabitu, jipangeni kiulinzi, mjilinde na maadui zenu. Wattaqullaha, na kwa ujumla kuweni na maisha ya kumwogopa Allah. La'allakum tuflihun, kwa wasia huu kwa ujumla mtafanikiwa. Allahumma ja'alna minal muflihin. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Na Yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma,